Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Habari za mchana, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Fizi Empire Television. Karibu tena kusikiliza taarifa zetu za mchana wa leo tarehe 24 Februari 2025. Hii ni Fizi Empire Television, kisima cha habari na burudani, tukikufikishia habari kutoka mjini Baraka. Fizi Empire Television ni kituo cha habari na burudani ambacho kinatoa habari na burudani mbalimbali kwa watazamaji na wasikilizaji wake. Kituo hiki kinapatikana mjini Baraka, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kituo hiki kinatoa habari na burudani mbalimbali, ikiwa ni pamoja na habari za kisiasa, kiuchumi, kijamii na burudani. Kituo hiki kinapatikana pia katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Unaweza kupata habari zaidi kwa kutafuta Fizi Empire TVJ katika mtandao wa YouTube. Habari kuhusu kifo cha Jenerali Aloys Zabampema na Rukunda Makanika zimekuwa zikizagaa. Hapa kuna muhtasari wa kile ninachoweza kukupa. Kifo chathibitishwa. Inaripotiwa kwamba Jenerali Aloys Zabampema, kiongozi wa waasi wa Red Tabara na FNL, pamoja na Rukunda Makanika waliuawa katika shambulio la ndege isiyo na rubani lililofanywa na jeshi la DR Congo huko Minembwe. Vyanzo mbalimbali vya kuaminika vimeeleza kifo hicho. Mazingira ya kifo. Shambulio la ndege isiyo na rubani ndilo lililopelekea vifo hivyo. Eneo lililotajwa ni Minembwe, eneo ambalo limekuwa na changamoto za kiusalama, athari za kisiasa na kijeshi. Kifo cha kiongozi kama Jenerali Zabampema kinaweza kuwa na athari kubwa katika hali ya usalama katika eneo hilo. Kifo chake kinaweza kuleta mabadiliko katika nguvu za makundi ya waasi na kusababisha mabadiliko ya kimkakati. Hali ya usalama mashariki mwa DRC. Eneo la mashariki mwa DRC limekuwa likikabiliwa na migogoro ya muda mrefu inayoambatana na uwepo wa makundi mbalimbali ya waasi. Operesheni za kijeshi zinaendelea katika eneo hilo ili kurejesha utulivu. Uwepo wa makundi ya waasi kama M23 unaongeza hali ya ukosefu wa usalama. Red Tabara. Red Tabara ni kundi la waasi lenye makao yake makuu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi hilo linahusika katika mapigano dhidi ya serikali ya DRC na makundi mengine ya waasi. Kifo cha kiongozi wao mkuu kinaweza kuathiri uwezo wa kundi hilo kufanya operation. Minembwe. Minembwe ni eneo lenye utata mashariki mwa DRC ambako kuna mivutano ya kikabila na uwepo wa makundi ya waasi. Eneo hili limekuwa kitovu cha mapigano na ukosefu wa usalama kwa miaka mingi. Shambulio hili linaongeza wasiwasi kuhusu hali ya usalama katika eneo hilo. Ni muhimu kufuatilia taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika ili kupata picha kamili hali hiyo. Hizi ni taarifa za kuaminika kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Kulingana na taarifa zilizopo, ni kweli kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC, likiungwa mkono na Wazalendo, wamefanikiwa kurejesha kijiji cha Mikenge. Hii ni baada ya mapigano makali ambayo yalizihusisha na makundi ya Twirwaneho na Red Tabara. Makundi ya Twirwaneho na Red Tabara yanatajwa kuwa washirika wa kundi la M23. Hii inaonyesha muunganiko wa makundi yanayopigana katika eneo hilo. Kundi la M23 lenyewe linajulikana kwa kuwa na uhusiano na Rwanda. M23 RDF-AFC inaashiria Rwanda Defense Force na Allied Forces Congolaises. Mapigano haya yametokea katika sekta ya Itombwe, eneo la Mwenga, huko Sud Kivu. Hii inaweka wazi eneo la kijiografia ambapo operesheni hii imefanyika. Taarifa pia zinaeleza kuwa mapigano yanaendelea katikati mwa Minembwe. Hii inaashiria kwamba hali bado ni tete na mapigano hayajaisha, bali yamehamia eneo lingine. Kwa muktadha zaidi, ni muhimu kufahamu kwamba eneo la mashariki mwa DRC, hasa Kivu Kusini, limekuwa na changamoto za kiusalama kwa muda mrefu kutokana na uwepo wa makundi mengi yenye silaha. Makundi haya mara nyingi huwania rasilimali, ardhi na ushawishi. Kujihusisha kwa makundi kama M23, Twirwaneho na Red Tabara pamoja na vikosi vya serikali na makundi ya kujilinda Wazalendo kunazidisha utata na ukubwa wa mgogoro huo. Hali inavyoendelea itaendelea inamaanisha kuwa hali ni tete na kuna uwezekano wa mabadiliko zaidi. Mapigano yanayoendelea Minembwe ni ishara kwamba operesheni za kijeshi bado zinaendelea na huenda zikaathiri maeneo mengine. Ushauri.
Ili kupata taarifa zaidi na kuendelea kufuatilia hali hii, ni muhimu kuangalia taarifa kutoka vyanzo vya habari vya kuaminika vinavyoripoti kutoka DRC, kufuatilia mitandao ya kijamii kwa tahadhari, kwani taarifa zisizo sahihi zinaweza kuenea, kuzingatia taarifa kutoka mashirika ya kimataifa yanayofuatilia hali ya DRC kama vile Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za binadamu. Picha hii inaweza kuonyesha eneo la Kivu Kusini na kuangazia maeneo yaliyotajwa kama vile Mwenga, sekta ya Itombwe, Mikenge na Minembwe ili kusaidia kuweka muktadha wa kijiografia. Picha hii inaweza kuonyesha askari wa Kongo, ikiwezekana wanajeshi wa FARDC, ili kuwapa wazo la vikosi vinavyohusika. Picha hii inaweza kuonyesha raia wakikimbia makazi yao kutokana na mapigano mashariki mwa DRC ili kuonyesha athari za kibinadamu za mgogoro huo. Ni muhimu kuendelea kufuatilia hali hii kwa umakini kutokana na athari zake kwa usalama na maisha ya watu katika eneo hilo. Taarifa hizi zinaonyesha mabadiliko muhimu katika muktadha wa vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hususan kuhusiana na kundi la M23 na makundi mengine yanayohusika. Hebu tuchambue kwa kina yaliyomo katika taarifa hii. Muungano mpya, Twirwaneho yajiunga rasmi na M23. Taarifa inaanza kwa kutangaza rasmi kuwa kundi la Twirwaneho likiongozwa na kiongozi wake mpya Charles Sematama limekubali muungano na kundi la M23 mstari ulio chini RDF mstari ulio chini AFC. Hii ni hatua kubwa kwa sababu inaashiria kuunganishwa kwa nguvu kati ya makundi haya mawili muhimu katika eneo la mashariki mwa DRC. Charles Sematama anachukua nafasi ya uongozi baada ya Rukunda Makanika, aliyekuwa kiongozi wa Twirwaneho, kuangushwa na ndege isiyo na rubani. Hii inaonyesha mabadiliko ya uongozi ndani ya Twirwaneho na uwezekano wa mabadiliko ya kimkakati kutokana na uongozi mpya. Corneille Nangaa anatajwa kama mtu aliyenyoosha mkono wa muungano kwa Twirwaneho. Hii inamaanisha kuwa kuna mazungumzo na makubaliano yaliyofanyika kati ya M23 na Twirwaneho kufikia muungano huu. Corneille Nangaa ni jina muhimu katika muktadha wa makundi ya waasi DRC, akihusishwa na CENI, Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi, hapo awali na baadaye kujihusisha na makundi ya waasi. Lengo la muungano, kumwondoa Rais Tshisekedi. Taarifa inasisitiza kuwa lengo kuu la muungano huu wa Twirwaneho na M23 mstari ulio chini RDF mstari ulio chini AFC ni kumwondoa Rais Tshisekedi madarakani. Hii inaonyesha wazi kuwa makundi haya yana ajenda ya kisiasa na kijeshi dhidi ya serikali ya sasa ya DRC. Kutangazwa kwa lengo hili rasmi kunaweza kuashiria kuongezeka kwa uhasama na mapigano katika siku za usoni, kwani makundi haya yamejifunga pamoja kufikia lengo hili. Wasifu wa Charles Sematama. Charles Sematama anaelezwa kuwa ni kanali wa zamani katika vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC. Alikuwa akiongoza kikosi cha 3411 huko Kichanga katika eneo la Masisi. Hii inaonyesha kuwa ana uzoefu wa kijeshi na anaijua vizuri eneo hilo. Taarifa inasema kuwa Sematama aliondoka FWJazama RDC mnamo Februari 2, 2021 na kujiunga na Twirwaneho na Red Tabara akishirikiana na M23 mstari chini RDF mstari chini RDF mstari chini AFC huko Minembwe. Hii inaonyesha historia yake ya mabadiliko ya makundi na ushirikiano wa RDC na makundi haya. Kuhusishwa kwake awali na Red Tabara na M23 mstari ulio chini RDF mstari ulio chini AFC kunaweza kueleza kwa nini imekuwa rahisi kwake kuongoza Twirwaneho kujiunga na muungano huu. Mahali pa tukio mstari wa Minembwe, Masisi, Fizi, Kichanga. Maeneo yaliyotajwa: Minembwe, Masisi, Fizi, Kichanga ni maeneo muhimu mashariki mwa DRC ambayo yamekuwa vitovu vya mapigano na ukosefu wa usalama kwa muda mrefu. Minembwe inatajwa kama mahali ambapo Rukunda Makanika aliangushwa na ndege isiyo na rubani na pia mahali ambapo Sematama alishirikiana awali na makundi mengine. Kichanga na Masisi ni maeneo ambayo Sematama aliwahi kuongoza kikosi cha FARDC na ni maeneo ambayo yameathiriwa sana na vita na ukosefu wa usalama. Fizi ni eneo ambako Rukunda Makanika aliangushwa na hivyo kuonyesha kwamba mapigano yanaenea katika maeneo mengi mashariki mwa DRC. Makundi yanayohusika: M23 mstari ulio chini RDF mstari ulio chini AFC Nstadwa. Hii ni muungano wa kundi la M23 inayoaminika kuungwa mkono na Rwanda, RDF Rwandan Defense Force na AFC Allied Forces Congo, uwezekano wa makundi mengine yanayoungana na M23. Twirwaneho, kundi la wanamgambo wa jamii ya Banyamulenge. Red Tabara, mstari wa kundi la waasi kutoka Burundi ambalo pia limekuwa likifanya kazi mashariki mwa DRC.
Umuhimu wa taarifa hii. Muungano huu unaweza kuashiria kuongezeka kwa nguvu ya makundi ya waasi mashariki mwa DRC, kwani wanaunganisha rasilimali na nguvu zao. Lengo la kumwondoa Rais Tshisekedi linaonyesha kuongezeka kwa changamoto za kisiasa na kiusalama kwa serikali ya DRC. Mabadiliko ya uongozi ndani ya Twirwaneho na muungano wake na M23 vinaweza kupelekea mabadiliko ya kimkakati katika vita vinavyoendelea. Uhusiano wa Rwanda RDF na M23, kama inavyoashiriwa na jina M23 mstari ulio chini RDF mstari ulio chini AFC, unaendelea kuwa suala tete na la kimataifa. Hitimisho. Taarifa hii ni muhimu sana katika kuelewa mienendo ya vita mashariki mwa DRC. Muungano wa Twirwaneho na M23 chini ya uongozi mpya wa Charles Matama na kwa lengo la kumwondoa Rais Tshisekedi madarakani ni tukio linaloweza kuongeza zaidi machafuko na ukosefu wa utulivu katika eneo hilo. Ni muhimu kufuatilia kwa karibu mienendo ya makundi haya na athari za muungano huu kwa usalama na siasa za DRC na eneo zima la Maziwa Makuu. Hali iliyoelezwa inaonyesha changamoto kubwa zinazowakabili wakazi wa Goma, Kivu Kaskazini. Hapa kuna uchambuzi zaidi wa mambo yaliyotajwa. Mikusanyiko ya familia za polisi na askari. Hii inaweza kuonyesha hali ya wasiwasi na kutokuwa na uhakika, ambapo familia zinatafuta usalama kwa kukusanyika pamoja. Pia, inaweza kuonyesha matatizo ya kiuchumi, ambapo familia zinakosa makazi ya kutosha na zinatafuta hifadhi katika majengo ya umma kama vile madarasa. Changamoto za familia. Kushindwa kukidhi mahitaji ya watoto ni tatizo kubwa, hasa katika mazingira ya migogoro. Hii inaweza kusababisha utapiamlo, ukosefu wa elimu na hatari ya watoto kuingizwa katika makundi yenye silaha. Hali ya usalama. Uwepo wa makundi yenye silaha na majambazi ni tishio kubwa kwa usalama wa raia. Hofu ya vurugu na ukosefu wa usalama inaathiri maisha ya kila siku ya watu. Hali ya mkoa wa Kivu Kaskazini imekuwa tete kwa muda mrefu kutokana na uwepo wa makundi mbalimbali yenye silaha. Uwepo wa makundi hayo umesababisha wananchi wengi kuyahama makazi yao na hivyo kupelekea mporomoko wa hali ya kiuchumi. Hali ya mama na watoto. Wanawake na watoto mara nyingi ndio waathirika wakubwa wa migogoro. Hali ya mama na watoto inaweza kuwa mbaya sana, hasa katika mazingira ya ukosefu wa usalama na umaskini. Kwa ujumla, hali iliyoelezwa inaonyesha mchanganyiko wa matatizo ya kiusalama, kiuchumi na kijamii ambayo yanahitaji kushughulikiwa haraka. Asante sana pia kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Tunathamini sana uaminifu wako kwa Fizi Empire Television, kisima cha habari na burudani. Tunakuhakikishia kuwa tutaendelea kukuletea taarifa za kuaminika na burudani zenye tija. Tukutane tena katika matangazo yetu mengine.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.